Yaani unapokuwa mathalan umemwona Muislamu mwenzako amekaa pale, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ile kumpa mkono inaondoa chuki baina yenu. Maana mpaka umpe mkono, ina maana kwenye moyo, kwenye nafsi yako ni safi, hauna kinyongo na yule mtu, kuliko umemwona mwenzako amekaa, salamu alaikum, Allahu akbar, kisha wapiga sunna yako. Yule bwana atajihisi vipi? Kwani bwana tumekosana mimi na yeye, basi hata kupeana mkono pia. Japokuwa siku hizi kumeingia na ugonjwa ambao kwamba sasa imekuwa sunna ni tofauti, maana lazima pia tuende na wakati pia. Nimeshuhudia klipu moja imenishangaza kidogo, lakini nitawapeni tu hiyo habari. Kwa ugonjwa ulioingia, kila mmoja yuko na taharuki na huo ugonjwa, ya kwamba watu sasa wanasalimiana kwa miguu badala ya mikono. Sijui kama tuelewana vizuri. Watu wanasalimiana kwa miguu, yaani wewe Muislamu wamsalimia Muislamu mwenzako, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, ulimwengu una kazi huu. Ulimwengu una kazi. Usiingie sana nikaulizwa maswali baada ya khutba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tasafahu, peaneni mikono, yudhhibil ghillu, kutaondoa chuki. Watahadu tahabu, peaneni zawadi pia mtapendana. Peaneni zawadi mtapendana. Sheikh, umetoka kazini, watoto wako ni watatu, umebeba maapple yale matunda yale, zidisha, kuna wajirani zako wawili pale, chukua matunda matano. Ukifika pale, ingia kwa jirani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, fulani na fulani wako wapi? Hawa hapa bwana, hali zenu? Alhamdulillah. Kila mmoja wampa tunda. Yule jirani yako anahisi vipi Sheikh? Furaha. Kisha ndo unaingia kwako, kisha ndio unaingia kwako, unasalimiana na mke wako, mnakumbatiana wewe na wanao, unawakabidhi matunda. Hata mtoto wako akitoka na lile tunda kwa jirani, wa jirani upo nalo anakula. Lakini wewe umeingia kwako umeyabeba matatu tu, watoto wako wametoka wanakula yale matunda mbele ya mlango wako pale, na mlango wako umeelekeana na mlango wa jirani yako. Wale watoto wametoka pale, maskini ya Mungu ni watoto, watafanya nini? Watawaomba wale watoto wako. Na ikiwa umeyalea malezi ambayo ni mabovu mabaya, basi ndo watoto wale watakula kwa macho. Yule anakula tunda, yeye anaangalia huku anameza. Huu utakuwa ni mtihani, wapenzi katika imani. Sasa Mtume anasema watahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Watadhahabu shahnau, na zitaondoka zile chuki na ule uchafu ambao upo kwenye moyo wa wanadamu. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Malik fil Muwatta kwa nambari 1686. Lakini hadithi hii, wapenzi katika iman, Sheikh Albani ameidhoofisha. Napenda kuyasema haya ili watu wanielewe. Imamu Malik ni maarufu, anafahamika, lakini hadithi hii Sheikh Albani ameidhoofisha. Ukirudi kwenye silsilati dhaifa, Dhaifu Ljami, utakwenda kuipata hadithi hii ni dhaifu. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba nimeweza kuyazungumza ili yaweze kutusaidia hapa duniani na kesho akhera insha Allahu taala.